Zake. Kwa mara ya kwanza alijua kwamba nina kusudi moja. Hii ina maana ya kumtambua Yesu. Mwanamke alitambua kwamba Yesu ni Masihi, pia ni mfalme halali, mwana wa Daudi, Bwana na Bwana wake. Je, we mshiriki uliyekuja Sabato ya leo, unamtambuaje Yesu? Unamtambua Yesu kama ni Bwana, ni Masihi, ni Bwana wako au ni Bwana wa mtu mwingine? Maana kuna aina mbili ya watu tuliokuja kanisani. Wengine tunakuja kwa sababu tunajua Yesu ni Bwana wetu, Bwana wangu, lakini wengine tunakuja kwa sababu nimefata kuja kanisani kusali, sijui na simtambui Yesu kwamba ni nani. Ujasiri ulioje! Hakukata tamaa, hakuacha imani ikae kimya, na anaomba kuendelea na anaendelea kuomba, kwa sababu wanafunzi walimwambia Yesu kwamba mfukuze, maana anatupigia kelele nyuma yetu na anatusumbua. Mwanamke huyu alikuwa na imani isiyotikisika, hakuogopa. Unafahamu leo ni wengi tu, hata mimi. Fikiria umeenda, tuchukue kitu cha muhimu sana, unaumwa sana na unaumwa sana, umeenda kwa daktari. Ulipoenda kwa daktari, ukaingia chumbani kwa daktari, unamwambia daktari, yeye daktari anafanya mambo yake tu. Daktari naumwa, yeye anaendelea tu na simu. Daktari naumwa, yeye anaendelea tu. Yaani unaongea unaongea mpaka unamwambia daktari unasikia? Ye hakujibu, amenyamaza kimya. Washiriki, kama ni wewe ungefanyaje? Umeenda kwa daktari, unaeleza shida yako, yeye amenyamaza. Au umeenda kwa mchungaji, mchungaji wetu tunaye. Unaenda kwa mchungaji, mchungaji na shida ofisini kwake, mchungaji hana habari. Mchungaji, nina shida, mchungaji hana habari, ni kama unaongea na mtu mwingine na unajua kwamba anakusikia na yuko pale mezani. Mchungaji na shida, mchungaji hana habari. Kama ungekuwa ni mshiriki ungejisikiaje? Leo washiriki wengi wanapopata matatizo kanisani wanasema nawaachia kanisa lao. Uongo ukweli? Unawaachia kanisa lao, unamwachia mama mtani ndio mwenye kanisa, unamwachia mchungaji ndio mwenye kanisa, unamwachia mzee wa kanisa ndio mwenye kanisa, au unamwachia shemasi ndio mwenye kanisa. Kanisa ni la washiriki au kanisa ni la Yesu? Sasa unaposema mimi nawaachia kanisa lao, unaacha kusali, unakaa nyumbani, nani mwenye hasara? Huyu mama, huyu mwanamke, pamoja na yale ambayo anamwambia Yesu, Yesu amenyamaza, hamjibu. Wanafunzi wanasema tena, wanamuomba Yesu, hebu mfukuze, mwache huyu mwanamke aende, anatupigia kelele, anatupigia kelele. Kwanza wanamwona ni pagani, hana dini, yani tuseme sio msabato, si wasabato tunajiamini, eh? Sio msabato, alafu anakuja anatupigia kelele kanisani. Hebu shemasi mshike huyo mpeleke nje. Ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Lakini somo letu linasema huyu mama hakutikisika, hakuyumba, alijua alichokifata, alijua hitaji lake, alijua kwamba mimi na Yesu, Yesu na mimi, sitamwacha. Huyu mama hakuyumba, huyu mama hakuogopa, alijua kwamba mimi na Yesu, Yesu na mimi. Inawezekana alikuwa amejaribu njia mbalimbali kwa waganga wengine, miungu yake ikashindwa. Kisha akasikia habari za Yesu na nguvu za uponyaji, na akaja kwake katika fursa yake ya kwanza.
Wewe mshiriki uliyefika kanisani leo, umekuja kanisani kwa Yesu kwa fursa yako ya ngapi? Ya kwanza au suluhisho la mwisho? Jitathmini, utafakari. Je, Yesu unamwijia Yesu katika fursa yako ya ngapi? Ni ya kwanza au suluhisho lako la mwisho? Huyu mwanamke aliendelea kutafakari. Alijua kwamba inawezekana, anaanza kutafakari kwamba ndani ya moyo wake, je, nimekuja hapa ni mahali panapofaa au kwa sababu nimekuja na Yesu akanyamaza kimya na Yesu hajajibu kitu chochote? Fungu la 23, kwamba kimya, nimekuja hapa kwamba ninakuja kwa Yesu anisaidie au sio eneo sahihi? Inawezekana nimekosea eneo. Yule mama anatafakari ndani ya moyo wake. Yesu yuko pale, sio kwamba hasikii, anasikia vizuri. Wanafunzi wako pale. Yule mama anasema, anaomba, anasema, anaomba, lakini Yesu yuko kimya, hajibu chochote. Wanafunzi ndio wanazidi kumdhihaki Yesu. Hebu mwambie huyu atoka, anatupigia kelele Bwana. Tena huko nyuma anatupigia kelele. Mama yule akaanza kutafakari, hivi hapa mahali nilipo ni mahali sahihi au sio sahihi? Je, umewahi kuhisi kupuuzwa, kukatishwa tamaa? We mshiriki uliyefika hapa kanisani leo, je, umeshawahi kukatishwa tamaa? Umeshawahi kupuuzwa? Yaani wanakupuuza kana kwamba hawakuoni, lakini wapo wanakuona. Wanasikia, sio kwamba wasikii, wanasikia, lakini hawajibu chochote. Inawezekana tena wakakwambia kama huyu mama kwamba hebu ondoka, hii sio sehemu yako. Umeshawahi kupuuzwa kama huyu mama alivyopuuzwa? Umeshawahi kukatishwa tamaa kama mama alivyokatishwa tamaa huyu mama? Je, umewahi kuhisi kupuuzwa, kukatishwa tamaa na Mungu? Umeomba, umeuguliwa, mtoto anakufa, mume anakufa, mke anakufa, una ndugu wa karibu pale, unasema kwamba jamani tumuombee. Unaomba, unaomba, siku ya kwanza kimya, siku ya pili Yesu amenyamaza, siku ya tatu, juma, mwezi wa pili unaomba, hakuna jibu. Umeshawahi kukatishwa tamaa? Umeshawahi ukafikiria kwamba Yesu amenipuuza, Mungu anisikii? Wengine wanapofika hali kama hiyo, tunaenda njia mbadala. Uongo ukweli? Nimeomba Bwana, wameniombea washiriki, wameniombea, nimemwambia mchungaji, lakini sasa ugonjwa ueleweki. Wameniambia kwamba kuna njia fulani ambayo nitapeleka mgonjwa wangu kwa daktari. Jamani, uongo ukweli? Lakini huyu mama alisimama imara, hakubabaika, hakutishwa. Ukimya haikuwa sababu ya kumkatisha yule mama. Kumezwa, kubezwa, yani mtu anabezwa, hakumfanya yule mama akate tamaa. Yule mama aliendelea, lakini hapo ndipo imani yake ilipomsukuma kuomba msaada zaidi. Alisimama zaidi na kuomba msaada zaidi. Waebrania 11 fungu la kwanza linasemaje? Waebrania 11 fungu la kwanza, ukipata soma. Waebrania 11 fungu la kwanza.
Nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki mambo yasiyoonekana. Ni kusadiki. Biblia yangu inaniambia Kiswahili kingine, ni kusadiki mambo yasiyoonekana. Huyu mama alisadiki mambo ambayo hayaonekani. Hiyo ndiyo imani. Imani si imani hadi imani iwe ndiyo inayosimama.
Inayoshinda. Kwa maneno mengine, hatupaswi kutegemea matokeo yetu kwa Mungu juu ya matokeo ya hali maisha yetu yatakavyokuwa, au uwepo wa kutokuwepo kwa baraka, uwepo au kutokuwepo baraka, au muujiza fulani, kwamba nikiomba, mama mtani akiniombea, mchungaji akiniombea, sasa na huyu mtu anapona au anafufuka, sasa hiyo ndio imani. Hapana. Imani inaendelea kusimama. Imani inaendelea kusimama. Tunaona imani kwamba ilimsaidia huyu mama. Huyu mama alijua kwamba yeye anamhitaji Yesu. Yesu akanyamaza. Wanafunzi wakamfukuza na kumkaripia. Lakini huyu mama hakukata tamaa. Huyu mama alitambua kwamba yeye sio mwaminifu, wala mtoto wake hajafanya mazuri, wala hatoi sadaka wala zaka, wala sio mwaminifu katika maombi. Imani bado inamulilia Bwana, nisaidie. Hakusema kwamba nisaidie kwa sababu nimekuwa mwaminifu katika maombi, au nisaidie kwa sababu nimetoa zaka na sadaka nyingi, au nisaidie kwa sababu binti yangu amefanya mambo mazuri, au nisaidie kwa sababu nimefanya mambo ya misaada katika kanisa mengi. Hapana. Hakuwa na sababu, hakutoa sadaka. Inawezekana alikuwa hajawahi hata siku moja, maana alikuwa ni mpagani, mataifa, wala kufanya mambo mazuri, wala hajaenda kanisani hata kufunga na kuomba hata siku moja. Lakini huyu mama katika fungu la 26 inasema ni sawa kuchukua mkate. Yesu anamwambia ni sawa kuchukua mkate na kutupia mbwa. Inaonekana kwamba Yesu alikuwa anamuita yule mama mbwa asiyestahili. Wayahudi walihisi wao kwamba wao ndio wanaostahili tu, lakini wengine hawastahili na wokovu kwa sababu ni mataifa. Kwa hiyo huyu mama alitambua kwamba ye hastahili, kweli hastahili, ni mataifa, hastahili. Jamani, hata mimi sistahili. Ni kwa neema tu Yesu kuniweka mpaka niwe huru, niwe hai mpaka leo. Ni kwa neema tu, sistahili mbele za Mungu, sistahili. Huyu mama alijiona hastahili, alijiona hafai kabisa. Hajawahi kwenda kanisani, hajawahi kutoa sadaka, hajawahi hata kusimama kuimba wimbo, lakini anakuja kuomba rehema za Yesu. Anakuja kuomba rehema za Yesu. Je, umewahi kutembea, umewahi kutendewa na watu kama walivyomtendea huyu mama? Umeshawahi kutendewa na watu kama walivyomtendea huyu mama? Tafakari, fikiria kwamba hivi kweli umeshawahi, hata kama unastahili, umeshawahi kutendewa kama walivyomtendea huyu mama? Huyu mama walimtendea mambo ambayo kibinadamu, mimi nasema kibinadamu, kwa upande wangu kibinadamu, kwa upande wangu kibinadamu, Yesu angemwambia we mama, ondoka tu hapa, mimi sitakusaidia. Hili lilikuwa ni jibu. Jamani, uongo ukweli? Maana alijua kwamba wao na yeye hawachangamani. Kwa hiyo angemwambia tu Yesu angesema tu. Baadaye yule mama kukaa pale kwa muda mrefu na kuomba na kupiga magoti na kumwabudu, angemwambia mama, nenda tu, mimi sitakusaidia kwa sababu we ni pagani. Lakini sasa kitu cha ajabu, Yesu amenyamaza kimya, hajasema chochote. Alafu anapofumbua mdomo anaongea, anasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikatupia wapi? Nikatupia nani? Mbwa. Tafakari, hayo yalikuwa ni majibu sahihi? Yalikuwa ni majibu sahihi? Lakini kitu cha kujifunza kwa huyu mama, alisimama.